Wasiwasi umetanda eneo la Soko Mjinga Kisauni baada ya kijana mmoja mwenye umri wa makamo anayefahamika kama Hussein Hamisi kupatikana ameaga dunia katika hali tatanishi. Mwili wa mwenda zake umepatikana ukiwa umeegemea kwenye ukuta katika eneo analofanyia kazi, huku kamba ikiwa shingoni inayokisiwa ilitumika kumnyonga. Familia ya mwenda zake wameonekana wenye huzuni kutokana na kitendo cha kinyama kilichomtokea kaka yao.
Mimi ni dadake marehemu, naitwa Mariam Hamisi. Tumekuja kuitwa asubuhi saa 12, tumeambiwa kuwa amejiua. Tukifika pale siku hata amejinyonga, ni kama amenyongwa, maanake mtu wa kujinyonga huwa ananing'inia juu. Yeye tumeenda kumpata kuwa amewekwa kwenye mlango hivi, amewekwa hivi, alafu kamba imemzingirisha hivi, na hakuwa amehangiwa juu. Kuna kama kijimsumari kimewekwa hapo chini hivyo. Sasa kuna jirani mmoja hapo akasema kuwa alisikia huo kama mzozano, lakini hawakutoka. Na wasema kuna kama kuna waizi huwa wanaingia hapo wakimtishatisha. Sasa hiyo ni kama amefanya kunyongwa usiku. Anasema hivyo hiyo tukio limeanza usiku kama saa 6.
Tu Abu Juma. Yule ni kakangu. Yuko ndo wa mwisho. Tukio lilivyotokea mimi nilikuwa nimelala. Nikashangaa simu yapigwa. Sasa ilikuwa ni saa 12. Kwa ni nani anipigia saa hii? Pokea simu ndo napata taarifa kama Hussein amejinyonga. Kidogo kukimbia nakuta tayari tukio lilishafanyika toka kitambo. Sasa sijui ilikuwa imetokea vipi. Sababu ni mlinzi pale, hana biashara yoyote, ni mlinzi. Sababu akishalinda hapa ifika asubuhi yuondoka kwake. Hana biashara yoyote, ni mlinzi hapa, akishalinda fika asubuhi yuenda kwake.
Aidha, mama mtaa wa eneo hilo Bi Riziki Athman amesema kwamba tukio hilo linaweza kuwa limetendeka kutokana na utovu wa usalama katika mtaa huo.
Kwa majina naitwa Riziki Athmani, mi ni mama mtaa wa ino area. Ili tokeo limetokea wakati wa saa 12, mimi ndio nilipigiwa, nilikuja nikapata hiyo habari. Mtoto wangu alikuja mbio akaniambia, mama, unaitwa huko nje, kuna jirani yule Hussein amejinyonga. Sisi tukatoka kama mama mtaa tukaenda tukathibitisha mwili, tukajua ni kweli amejinyonga, tukapiga simu polisi. Tulivyopiga simu polisi, tukangojea polisi wakaja wakamchukua. Lakini yule kijana ni kama ambaye amedhulumiwa, manake pale mahali tulipomwona amejinyonga ni mahali ambapo panawekwa kiuzi, yani kama kijibamba hivi uozi aliowekewa, si mahali pa kuwa ambapo mtu ajinyonge, manake mtu akijinyonga huwa yualewalewa. Yeye akawa amepiga magoti hivi amepose, ni kama ambaye amedhulumika huyu kijana, na vile area yetu haina security, twashuku kama ambaye amedhulumiwa, hakujinyonga mwenyewe. Manake hata hiyo vurugu ikianza, wale majirani chini wasema walisikia kelele, lakini hawakupanda juu kwenda kumwangalia. Walimpigia simu tu, na yule kijana akawa hashiki simu. Wakakaa mpaka hiyo alfajiri ndo wakapanda juu ili ule Hussein ashuke chini afunge majibwa ili wapate watoto kwenda skuli.
Vilevile, wapangaji wa nyumba ambayo mwenda zake amekuwa akilinda kabla mauti kumfika wamesema kwamba sio mara ya kwanza nyumba yao kuvamiwa na vitu vya thamani kuibiwa katika miezi iliyopita.
Kwa majina naitwa Jamila Yusuf Bachu. Niko na kama miezi 9 hapa tangu niingie. Alhamdulillah, ni wasiwasi wasiwasi tu hapa, tuna raha. Before Ramadhani tulivamiwa pia, mwenzetu akachukuliwa simu zake, TV, kawa tuna uzima. Sasa ikawa huyu caretaker alikuwa hayuko kama one week, ndio mwenzetu akavamiwa. Baada hapo yuko hapa ndo anatulinda na majibu. Lakini sasa leo asubuhi kijana wangu atakwenda shule, majibu yako hapa, geti imefungwa. Nikampigia simu kama mara kadhaa, mara 6 7 hashiki. Kawatuma watoto, nendeni mkamwite Hussein, pengine apitiwa na usingizi. Wakaenda wanaambia mama Hussein hayuko. Sikawa niko hapa na mwenye bodaboda yuko nje amgoja mtoto wangu kwenda skuli. Ikabidi nipande huko juu. Kupanda ndo nikaenda napiga tochi hivi ya simu, nampata kijana na kamba kwenye shingo. Katoka mbio nikaja nikawaamsha wenzangu chini, jamani Hussein ni kama amenyongwa au amejinyonga. Basi ndo akaamka na kupanda juu. Kendo akimwona kweli kama amejinyonga, amenyongwa, Allahu yaalam.
Anaitwa Zuhura Abdalla. Halafu jana usiku Waliwahi kuja, lakini mlinzi wetu alipiga kelele, aliwahi kupiga kelele moja, waizi, alafu hakusikika tena sauti, lakini tulisikia vishindo kidogo tu. Walimnyonga na kumweka chini, alafu wao wakenda zao. Lakini washai kutuingilia mara kadhaa na kugusa milango. Si mara moja, si mara mbili.
Kwa upande wao polisi wanachunguza kubaini chanzo cha kifo cha mwanamume huyo. Nikiripotia Al Shifaa TV, jina langu ni Ima Juma.